Hospitali moja ya kibinafsi katika eneo bunge la Nyali imeshtumiwa kwa uzembe katika utoaji huduma za matibabu, hali ambayo ilisababisha kifo cha ghafla cha mgonjwa. Na wakazi wa kaunti ya Kericho wamehimizwa kuwachanja mifugo wao ili kukabiliana na chamuko la ugonjwa wa kichaa cha mbwa katika eneo hilo. Kwa taarifa hizi na nyinginezo ni katika mkusanyiko kutoka katika kaunti.
Pascaline Nyambea, binti wa marehemu, anasema mamake Cecilia John alipokea matibabu yasiyofaa kwa ugonjwa aliyokuwa akiugua kwa siku 59 alipokuwa amelazwa katika hospitali hiyo. Baada ya kifo cha mgonjwa huyo mwenye umri wa miaka 78, hospitali ilikataa kuachilia mwili wa marehemu hadi bili ya matibabu ingetolewa. Baadaye mashirika ya kijamii yaliingilia kati na mwili huo kuachiliwa.
Serikali ichukue hatua ya kuchunguza hii Premier Hospital kwa sababu kama mamangu leo ndio for the first time kujua mama alikufa alikuwa na kansa, lakini alikuwa anatreatiwa mambo mengine. Nataka serikali ichukue hatua kuchunguza hiyo hospitali na wale wahusika.
Katika kaunti ya Machakos, wanandoa wachanga wamehimizwa kufanya sherehe za harusi za pamoja ili kupunguza gharama na kutimiza ndoto zao za kufunga ndoa kanisani. Askofu Joseph Mutungi wa Dayosisi ya Kanisa la Kianglikana kaunti ya Machakos, ambaye aliongoza hafla ya misa ya harusi na wanandoa saba katika kanisa la All Saints Chamwee, aliwahimiza wanandoa ambao wanaishi pamoja kufikiria kurasimisha ndoa zao.
Wale wako nyuma yangu na watoto wako nyuma yangu, na wauliza kama wanaweza kufuata hii mtudo yetu, waendelee na kuoana kwa kanisa, wawachane ile kuoana ya usiku. Na furaha mingi sana kwa kuwa na bibi yangu kwa miaka 50, nimekaa na hiyo bibi kwa mwaka 52, 52 years tangu tuoane.
Kwingineko, kundi la vijana linatembelea vitongoji duni ili kuwashauri wanarika lao kuhusu kujiamini. Kupitia mtandao wao wa Intanya Youth, kundi hilo lilitumia halasiri yao kutangamana na vijana wenzao katika eneo la Githogoro, mtaa wa Westlands jijini Nairobi, na kutaka jamii kuungana na kutoa nafasi kwa vijana.
We are all able to really work to knowledge share. I need you to understand that one of our key elements is knowledge sharing. That is how actually we believe in impact and also multiplying impact.